Imekaa vibaya. Hakuna mtu anayependa hilo. Sawa eh? Lakini kwa sababu ni football na ishakuwa hivyo, hakuna jinsi. Lazima tukubaliane na matokeo yaliokuwa yametokea.
Sio kwamba umefurahi Yanga kutolewa kutokana na kauli zako huko nyuma.
Ni fly mi Yanga, ni fly nini? Mi Yanga, ningekuwa Simba ningefurahi. Mi Yanga, ila najua kwamba kitu hiki kinachokwenda ni kwamba lazima tunahitaji mshikamano. Bila mshikamano Yanga haiwezi kwenda vizuri. Sawa, lakini ukiwepo mshikamano unakuta Yanga inafanya vizuri. Sawa eh? Kwa Yanga imekosa mshikamano basi ni hilo.
Mshikamano unaingiaje na unaweza kuchangia vipi kutolewa hatua ya makundi? Kwa sababu tunaona ameondoka Gamondi, amekuja kocha mpya na ameonyesha kidogo ufundi wake, japo ni kwa mechi kadhaa, lakini ameonekana ni kocha na wachezaji pia wameonekana pia wako vizuri. Tumetolewa kwa mshikamano, yani mshikamano unaingiaje?
Mshikamano ni kwamba wanachama wote wanatakiwa kuwa kitu hiki kimoja, sawa eh? Lakini ukishaanza kubagua hawa ndio hawa sio, sawa eh? Basi ujue hapa wewe huna mwenendo mzuri, lazima utatetereka. Ni hilo tu.
Kwa hiyo kama wanachama wangekuwa wana umoja, Yanga isingetolewa hatua ya makundi. Lakini wanaocheza pale sio wanachama, mzee Magoma.
Ndio inakubalika, si wachezaji, lakini si klabu ya nani? Si wanachama. Sasa ndio wenye mali yao sasa wale wanachama. Huwezi kuwaondoa wale, kwa sababu ndio wanachangia mafanikio yote ya klabu ya Yanga. Sawa bwana. Kikubwa labda tuzungumze kitu kimoja ni kwamba tumepoteza mechi. Sawa, tumepoteza mechi kizembe. Na nini kinajulikana kwamba tumepoteza mechi kwa sababu ya ipi? Sawa bwana. Ni kwamba wale uongozi wenyewe ndio sababu kubwa ya kupoteza mechi ile ya Yanga Afrika. Sawa bwana.
Kivipi?
Ni kwamba tulichanganya siasa na mpira. Sawa? Nadhani kwamba viongozi wote wa Yanga mliona wako Dodoma. Sawa? Timu iko peke yake. Waliokuwa katika timu hawana mamlaka. Sawa? Timu amejimilikisha mtu mmoja. Huyo mtu mmoja ambaye mwenye nguvu ndio ambaye yuko kule. Yanga hawezi kucheza mpira. Sawa? Kila kitu wewe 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 wewe, wewe, mpira utachezaje? Na ile Yanga inatakiwa kila sehemu huyu anapewa kazi hapa, hii kazi yako, hapa hapa kazi yako. Sawa? Pale mtu anapewa madaraka yake, anafanya kazi. Lakini sasa kila kitu wewe mwenyewe umekumbatia kama kuku analalia mayai yake. Halafu wewe kama haupo na huku kunaonekana kabisa kama fulani hayupo. Hii imechangia na wewe vile. Timu ilikuwa iko vizuri. Sawa? Kocha yuko vizuri. Lakini mshikamano wa uongozi pamoja na sisi wanachama ambao tumepanguka pande mbili, hii ni sababu. Sawa?
Kwa hiyo mzee Magoma, kitu kimoja tu ambacho unaweza kuwaambia wachezaji wa Yanga sasa hivi na uongozi kwa ujumla kufuatia hiki kilichotokea cha kutolewa ligi ya mabingwa ni kitu gani?
Ni kukaa chini tu, kukaa chini kujipanga, kwa sababu hili lishatokea tayari. Hakuna jinsi uweze kulizungumzia kitu chochote tena zaidi ya ambayo nimeyazungumza mimi. Sawa? Kinachotakiwa ndani ya Yanga mshikamano. Sawa? Tujipange, tucheze katika ligi yetu, tuchukue ubingwa. Sawa? Turudi tena katika mashindano. Nadhani kosa lilikuwa limetokea lishajulikana. Sawa? Huwezi kuchanganya siasa na mpira. Mtu uko bungeni afu huku Yanga anacheza afu unarudi saa 10 jioni unakuja uwanjani tu moja kwa moja. Mchanganyiko huo nao vile. Nadhani kwamba wenyewe washajijua. Sawa? Kwamba tumefanya mistake gani.